Yanga sasa wanasubiria dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa rasmi siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, ambapo ndo siku au tarehe ambayo dirisha dogo litafunguliwa rasmi la usajili, na hapo ndipo Yanga itakuwa na mamlaka ya kuweza kumtumia Saido Ntibazonkiza au Said Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji ambaye amesajiliwa na kikosi hicho cha Jangwani. Mwenyewe amenukuliwa, na hii ni kwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Saido Ntibazonkiza amesema kwamba atahakikisha kwamba anapambana ili kuweza kuisaidia klabu hiyo ya Yanga na kuweza kurekebisha baadhi ya changamoto ambazo zimekuwepo ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kunifuatilia kwenye taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mkaribishe rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako pia na yeye aweze kujiunga kwa ku subscribe. Na uzuri ni kwamba ukisha subscribe mara moja, tunasema kwamba inakuwa imetosha kabisa, na baada ya hapo utakuwa na faidi uhondo wa taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram, unaweza kutufuata huko, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima. Sasa Yanga ni swala la muda tu ambao wanaosubiria kwa hivi sasa dirisha dogo liweze kufunguliwa na wao waweze kupata ruhusa ya kuanza kumtumia kiungo mpya mshambuliaji, na mzungumzia Saido Ntibazonkiza. Taarifa za ndani ya kutokea ndani ya Yanga zinaeleza kwamba bado Yanga itashusha nyota wengine wasiopungua watatu katika dirisha hilo dogo la usajili. Hiyo yote ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea au ni mwendelezo wa kuweza kukiboresha kikosi hicho ambacho kwenye baadhi ya nafasi ikiwemo nafasi ya ushambuliaji imeonekana kuwa kuna changamoto, kwa maana ya kwamba timu hiyo imekuwa haifungi mabao mengi kwenye michezo ambayo wanaicheza. Yanga chini ya Cedric Kaze imekamilisha kuweza kumleta Saido Ntibazonkiza ambaye amewasili hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kazi moja tu sasa ya kuweza kuisaidia Yanga katika kile ambacho wanakihitaji. Said, nyota huyo mpya, amesema kwa sasa atapambana kufanya vizuri ndani ya kikosi hicho ili kufikia mafanikio aliyonayo pamoja na timu kiujumla, au yale ambayo timu wanatamani kuweza kuyakamilisha. Siku ya juzi alianza mazoezi ndani ya Yanga baada ya kuanza kutoa usiku Disemba 2 akitokea Burundi akiwa ni mshambuliaji mpya ndani ya kikosi hicho ambacho kinanolewa na Cedric Kaze. Ntibazonkiza ameweka wazi kwamba anatambua hesabu za Yanga ni kutoa ubingwa, jambo ambalo linahitaji ushirikiano kwa kila mmoja, kwa maana ya wachezaji wote ambao wapo ndani ya kikosi hicho. Saido amenukuliwa na kusema hivi: ninashukuru kuona kwamba nipo ndani ya Yanga, timu kubwa yenye mipango mikubwa. Imani yangu ni kwamba tutafika malengo ambayo tumejiwekea, kwa kuwa kila kitu kina uwezekana. Nashukuru kuona kwamba nipo ndani ya Yanga, timu kubwa na yenye mipango mikubwa. Imani yangu ni kwamba tutafikia malengo ambayo tumejiwekea, kwa kuwa kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kuona kwamba tunashirikiana vizuri. Kama hilo nina imani tutafanya vizuri bila mashaka. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Saido Ntibazonkiza au Said Ntibazonkiza mara baada ya yeye kuanza mazoezi rasmi na kikosi hicho cha Yanga. Na Saido Ntibazonkiza baada tu ya kuanza kujiunga na wenzake au mara baada ya yeye kuweza kujiunga na wachezaji wenzake katika mazoezi, Antonio Nugaz, ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, alikolezea wino zaidi na kusema kwamba Mwamba Ntibazonkiza amewasili kwenye kambi yetu ya Yanga.
na ameanza mazoezi rasmi pamoja na kikosi jioni ya leo. Hiyo ilikuwa ni posti ambayo Nugaz aliposti siku moja baada ya Saido Ntibazonkiza kuweza kuwasili hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo anasema Mwamba tayari ameanza mazoezi na amejiunga na kambi ya Yanga sasa kwa ajili ya kuanza kuzoeana na wenzake akiwa anasubiria dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa ili sasa aanze kuitumikia rasmi Yanga. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram ambao Antonio Nugaz alimposti Ntibazonkiza na kusema kwamba Mwamba amewasili, baadhi ya wadau waliweza kupita hapo na kuweza kuyaacha maoni yao. Kuna mtu anafahamika kama Calvin 9533 anasema halafu mimi nilichogundua hawa wachezaji wa utopolo wanaharibiwa na wanayanga wenyewe. Anasema kwamba wanatusujudu sana wakati uwezoni wa kawaida sana. Kwa hali hii wangekuwa na mchezaji wa kiwango cha Chama wangejua wanalala mgeni kumlinda kabisa. Haya mambo ya watani hawa. Mwingine anasema kwamba mlianza kwa Morrison hivyo hivyo kumsujudu. Anasema ila mwisho wa siku mnajua alichowafanya utopolo. Sawa. Haya, mwingine anasema mshua Saido Allah amzidishie maarifa. Ameandika huyu ni Omar, ni Omi H Captain. Lakini mwingine anasema kwamba mbona mzee hivi? Huyo ni Sylvester Malia, sio mimi. Mwingine anasema huo mguu wa magoli tu raha sana. Ni Kulwa Deo ameandika hivyo. Lakini mwingine anasema kwamba mashabiki wamekia poleni, maana naona mna mwaga povu tu. Ameandika Mariam Jason 100. Lakini mwingine anasema kwamba wape salam Galasa tu huyu. Haya, mwingine anasema kwamba tuko pamoja na nyinyi viongozi wetu, wananchi tunavimba tu. Ni Mgeseba Basti 4. Lakini anasema kumbe mchezaji ni mzuri. Anauliza, anasema kwanza wa mwisho kwa sasa anasema kwamba ataanza lini kucheza mechi? Na mimi bila kupepesa macho ni mjibu huyu Abogi, anafahamika kama Abogizo Clasens, ni kwamba Saido Ntibazonkiza ataanza kuitumikia Yanga kuanzia siku ya tarehe 15 au tarehe 15 ya mwezi huu. Mtazamo wako ni upi? Saido Ntibazonkiza au Saido amesema kwamba atahakikisha anaenda pamoja na malengo ya timu hiyo. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.